Majina ya wasanii wa Afrika watakaowania tuzo za mwaka 2018 za Soundcity MVP yametangazwa tayari, na Tanzania wasanii kadhaa wametajwa. So hivi ndivyo walivyotajwa. Diamond ametajwa kuwania tuzo ya Best Male MVP ambapo anashindana na vigogo wengine akiwemo Runtown, Davido, Sarkodie, Navio, Two-Face Idibia pamoja na Wizkid. Alafu Vanessa Mdee ametajwa kuwania tuzo ya Best Female MVP ambapo anashindana na wasanii kama Tiwa Savage, Yemi Alade, Seyi Shay, Simi, Busi, Babes Wodumo na wengine. Aslay ametajwa kuwania kipengele cha msanii mpya, yani Best New Act, ambapo miongoni mwa wasanii ambao wanachuana nao ni pamoja na Nadia Nakai wa South Africa, Malik Berry wa Nigeria na wengine. Katika kipengele cha hip hop, kwa mara nyingine tena hakuna msanii yoyote kutoka Tanzania ambaye ametajwa kuwania. Vanessa ametajwa mara mbili tena na kipengele kingine ambacho kinaitwa Digital Artist of the Year ambacho anachuana na vigogo wengine akiwemo Davido, Wizkid aka pamoja na Cassper Nyovest. Alikiba ametajwa katika tuzo kubwa ambayo inaitwa ni Song of the Year, wimbo wa mwaka, ambapo wimbo wake Seduce Me umetajwa kuwania tuzo hiyo akichuana na ngoma kama If ya Davido, Come Closer ya Wizkid, Mad Over You ya Runtown na zingine. Halafu Navy Kenzo wao wametajwa kuwania kipengele cha Best Group or Duo ambapo watachuana na wakali wengine wakiwemo Sauti Sol, Mafikizolo, Tufan, Mikasa, R2Bees na mengine. Kwa hiyo ndio hivyo, kura zimekwisha anza kupigwa, na kama unataka kushiriki kuwapigia kura wasanii wetu ambao wametajwa, ingia katika website ambayo inaitwa soundcitymvp.com kuweza kuwapigia kura. Tuzo hizo zitafanyika tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2018 jijini Lagos, Nigeria. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.